Yes, hujambo mwanafamilia wa JAhctive TV, karibu katika uchambuzi wa moja kwa moja kuelekea mtanange wa derby ya Kariakoo. Hapa namzungumzia mnyama Simba, kule Young Africans wakikutana katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ikiwa ni katika raundi ya kwanza na ni kwa mara ya kwanza wanakutana katika ligi, licha ya timu hizi mbili kukutana katika pazia la ligi kuu ya soka Tanzania bara, nikimaanisha michezo ya ngao ya jamii katika fainali, na tulishuhudia kile ambacho kilitokea wakati mnyama Simba akishinda kwa mabao 4-3 katika mikwaju ya penalti. Lakini hii leo tunakusogezea uchambuzi katika mchezo wa kwanza wa ligi. Vigogo hawa wanakutana wakati Simba akiwa amecheza michezo 6 ya ligi na amekwisha kushinda michezo yote, huku wananchi Young Africans wakicheza michezo 7, lakini kati ya hiyo akipoteza mchezo mmoja mbele ya Ihefu Football Club. Ni nini ambacho kinakwenda kutokea katika mchezo wa leo ndicho ambacho kinakwenda kutazamwa na kutafsiriwa hapa, huku joto joto likiendelea katika vijiwe vya soka mbalimbali, kila mmoja akiendelea kuanikiza tambo kwa upande wake kwamba ni huyu atashinda ama ni huyu atashinda, tambo zikiwa ni nyingi kwa mashabiki kuendelea kukiri, kila mmoja akiamini timu yake iko vizuri mbele ya mpinzani. Michezo miwili ya mwisho ambayo Yanga walicheza na Simba, basi Young Africans waliweza kuipoteza michezo hiyo. Kwa hiyo utafahamu kabisa kwamba Simba imeifunga Yanga katika michezo miwili mfululizo ya kimashindano, wakati mchezo wa kwanza ni mchezo wa ligi katika msimu uliomalizika ambako Young Africans walifungwa mabao 2-0 mbele ya Simba, Kibu Dennis Kibu Denga na Jean Baleke wakitupia mabao kwa upande wa Simba katika mchezo wa ligi wa 2022-2023. Lakini mchezo mwingine ni mchezo wa ngao ya jamii ambako Simba waliweza kushinda kwa penalti 4-3 mbele ya Young Africans. Lakini kocha wa Simba Roberto Oliveira Robertinho hajawahi kupoteza mchezo wowote dhidi ya Young Africans katika mechi 4 akiwa na klabu tofauti tofauti, yani akiwa na Rayon Sport ya Rwanda. Robertinho akikiongoza kikosi hicho alipata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Young Africans. Lakini wakati akiwa Vipers United ya Uganda, kocha Robertinho alipata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Young Africans. Akiwa Simba ameshinda mara 2-0 katika ligi na 4-3 kwa mikwaju ya penalti katika mchezo wa ngao ya jamii. Lakini kwa misimu minne iliyopita hakuna timu iliyopata ushindi kwenye dabi ya mzunguko wa kwanza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini pia records nyingine hapa ambayo inaonekana tangu aitwe nafasi ya Aishi Manula, mlinda mlango wa klabu ya Simba Kinda Ali Salem hajawahi kupoteza katika mchezo wa dabi katika michezo mitatu yote aliyokaa langoni, basi Simba waliweza kupata ushindi. Ahmed Arajiga amechezesha dabi mara mbili za Kariakoo na zote ni za michuano ya Azam Sports Federation Cup. Ya kwanza ilikuwa ni fainali ambayo Simba ilishinda bao 1-0 na ya pili ilikuwa ni fainali ambayo Yanga ilishinda bao 1-0. Je, mtanange wa leo utakapo vipi? Ni Ahmed Arajiga tena katika filimbi ya kati anakwenda kuzisimamia dakika 90. Ni nani ambaye ataibuka kidedea katika mtanange huo? Lakini inaelezwa Yanga haijawahi kupata ushindi mbele ya Simba ikiwa ugenini tangu mwaka 2021, yani Juni 3 ilifungwa bao 1-0. Mara ya mwisho kukutana kwenye ligi Simba ilishinda 2-0, na kipigo kikubwa ambacho Yanga iliwahi kukutana nacho mbele ya Simba ilikuwa ni mabao 5-0. Wataalamu wa utabiri siku ya mchezo, mvua ikinyesha kuanzia asubuhi, basi wanasema Simba huwa anapataga matokeo, hususan ikiwa ni siku ya Jumapili kama hii leo. Nini kitajiri ndicho ambacho twakisubiri katika mtanange huo. Lakini tunavyofahamu kwamba huu ni mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ikiwa inaendelea hii leo kwa mchezo mmoja tu wa kukata na shoka. Ni Dar es Salaam inasimama kwa nyakati kadhaa ama kwa takriban dakika 90 kwenda kuutazama mtanange wa watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya 11 kamili jioni ya hii leo. Wenyeji Simba wanaingia kwenye derby ya Kariakoo wakiwa na rekodi ya kushinda mechi zake zote za ligi kwa 100%, huku Young Africans wakiingia wakiwa wana rekodi ya kupoteza mchezo mmoja katika ligi katika michezo 7 ambayo ameicheza kwa msimu huo mbele ya Ihefu ambako walifungwa bao 2-1. Kwa hivyo katika msimamo wa ligi timu hizi zinaingia, Simba ikiwa imecheza michezo 6 ikiwa nafasi ya tatu ana alama 18, magoli ya kufunga 16, magoli ya kufungwa 5, wakati Young Africans michezo 7 wakiwa wamecheza Alama zao ni 18, nafasi ya pili katika msimamo wa ligi. Magoli ya kufunga ni 20 na magoli ya kufungwa ni 4. Kwa hiyo tofauti ya magoli ya kufungwa ni moja kati ya Simba na Young Africans, wakati DGDR ameruhusu kufungwa magoli 4 huku Ali Salim akiruhusu kufungwa magoli 5. Young Africans wamefunga magoli 20, inamaanisha kwamba wana kasi sana katika eneo la ushambuliaji, huku Simba wakifunga magoli 16. Yeyote atakayeshinda atakwea katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini sare itaipeleka Yanga kileleni kwa utofauti wa magoli, huku Simba ikikwea mpaka nafasi ya pili na kuiporomosha Azam mpaka nafasi ya tatu. Sasa nini kitajiri ndicho ambacho kinasubiriwa. Hali ya hewa jijini Dar es Salaam ni mvua tangu majira ya asubuhi, hali ikionekana pengine kuendelea kutengamaa kwa sababu ya vijua ambavyo vinatokea hapa na pale. Lakini hata hivyo, hali hii ya mvua ambayo imesababisha tamaji kutuama katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam imeendelea kutia hofu kwa mashabiki, lakini pia wadau wa soka wakiomba mchezo huu usogezwe mbele. Miongoni ni Haji Manara ambaye amesema hali ilivyo kwa Dar kwa sasa ni mbaya mno, mvua ya El Nino imegoma kutuachia. Watanzania wengi hawatoki majumbani kwao nyakati kama hizi, uwanja umejaa maji na maji yametuama. Tunaonaje isogezwe mbele hii mechi? Hakutakuwa na ladha ya football na nafasi ya wachezaji kuumia katika mvua ama wakati wa mvua ni kubwa. Hapo sijaongelea kukosa mapato mengi kwa timu mwenyeji. Rai yangu kesho nayo ni siku, akiandika hivyo Haji Manara. Pengine kwa wewe ambaye unafuatilia mtanange ama unafuatilia hali halisi ya Dar es Salaam ambavyo inaendelea, unaonaje mwenzetu? Je, gemu iahirishwe ama mbungi lisakatwe bwana, watu wamalizane, shughuli nyingine ziendelee? Ndicho ambacho kinaendelea kuzungumzwa na kusubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo na sisi tunasubiri tuone mambo yatakwepo vipi. Lakini vikosi vya timu zote mbili viko shwari bin shwari, tayari kabisa kwa ajili ya mtanange, huku kocha wa klabu ya Simba ambaye ndio mwenyeji katika mchezo akitamba kwamba hana hofu yoyote, amekiandaa vyema kikosi chake, wako tayari kwa ajili ya mchezo na anaamini maelekezo yote ambayo ameyatoa katika pitch ya mazoezi yatakwenda kufanyiwa kazi vizuri. Kocha Roberto Oliveira Robertinho anaingia akiwa na ujasiri mkubwa kweli kweli, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameweka rekodi ya kushinda michezo miwili ya dabi iliyopita, Yanga wakicheza dhidi ya Simba katika mchezo wa mwisho wa ligi kwa msimu ulioishia wakipoteza mabao 2-0, lakini pia katika mchezo wa mwisho wa ngao ya jamii wa kufungua pazia kwa msimu huu wa 2023-2024 katika fainali pale jijini Tanga. Lakini Miguel Gamondi ndiye ambaye pia anaingia katika dabi yake dhidi ya Simba, lakini ana kumbukumbu ya kupoteza mchezo mmoja, ni mchezo wa ngao ya jamii, lakini safari hii sasa anakwenda naye katika mchezo wa ligi. Tusubiri, je, ana makubwa gani katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya mnyama Simba? Ndicho ambacho watu wengi wanatamani kufahamu, kumuona kocha Miguel Gamondi amekiandaa vipi kikosi chake. Huku pia wachezaji wa timu zote mbili ambao wameonekana kuendelea kufanya vyema wanaendelea kutajwa kama nyenzo kubwa katika vikosi vya Simba na Yanga. Simba wakitamba na beki Che Malone ambaye ameonekana akitengeneza ukuta mzuri na Henock Inonga Baka ambaye amekuwa kwa misimu kadhaa, lakini pia akitajwa Fabrice Ngoma ambaye anacheza katika dimba la kati akitajwa kulikamata vyema kweli kweli dimba hilo, bila kusahau pia ingizo jipya Willy Essomba Onana ambaye ni winga sambamba na Luis Jose Miquissone ambaye pia anaifahamu dabi, ameshacheza mara kadhaa katika misimu iliyopita kwenye klabu ya Simba na safari hii amerejea tena katika dabi nyingine. Watu wanasubiri kuona nini ambacho atafanya. Lakini Young Africans wanatamba na Stephane Aziz Ki ambaye alikuwamo katika michezo mbalimbali na dabi zilizopita katika misimu tofauti. Ameshawakanda Simba mara nyingi, pengine nini ambacho atakwenda kukifanya hii leo akiwa na muendelezo mzuri, bila kusahau kumtaja Max Mpia Nzengeli, dabi yake ya kwanza akiwa kwenye kiwango bora kweli kweli, ametoka kushinda mabao 2-0 katika mchezo uliopita dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini yao yao beki akiitwa Jeshi kweli kweli, wanatamani kuona pia kile ambacho atakifanya, bila kumsahau Pacome Zouzoua ambaye naye anatajwa kama nyenzo muhimu katika klabu ya Young Africans. Nini kitajiri katika mtanange huo? Wacha tusubiri dakika 90 na filimbi ya mwamuzi ndio ambayo itaamua. Tujuze maoni yako wewe na utabiri wako kupitia mchezo huu kupitia hapa JAhctive TV. Share nasi komenti ya kwako, Tutaitazama na kuizingatia na kuisoma kwako katika taarifa yetu itakayofuata hapo baadaye. Kumbuka ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.